Wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhana wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Mama zangu watukufu, kwanza kabisa ninayo furaha kubwa kwa Allah kuniwafikisha kuweza kukutana nanyi tena baada ya kupita miaka kama 4 hivi nafikiri. Mada ambayo nimepewa kuzungumza na nyinyi katika muda huu ni kuhusiana na wajibu wa mke kwa mume na wajibu wa mume kwa mke. Ina maana nimepewa dhima ya kuizungumza wajibu wa wanandoa. Sasa kabla sijaenda huko kwenye kuutazama huu wajibu wa mke kwa mume ama wajibu wa mume kwa mke, tuitazame hii ndoa yenyewe japo kwa muhtasari. Mama zangu watukufu, ni ukweli usiokuwa na shaka kwamba ndoa zetu zilizokuwa nyingi kwa sasa ziko hoi taabani, hazina utulivu, hazina mawada, hazina rahma. Wengi miongoni mwa wanawake ukiwauliza wanakwambia nipo tu kwa sababu ya watoto. Mwingine anakwambia nipo tu kwa sababu ndo nishakuwa mtu mzima sasa, naachika na kwenda wapi? Yaani tupo katika ndoa, lakini ndoa zetu hazina ile maana halisi ya ndoa iliyokusudiwa na Allah Subhana wa Ta'ala na iliyoelekezwa na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa nini ndoa zimefikia huku? Sababu ziko nyingi sana ambayo sio mada yangu kwa leo. Lakini kubwa, wengi miongoni mwetu tunaingia kwenye ndoa bila ya ilmu. Si bwana harusi, si bibi harusi. Wote wawili wanaingia kwenye ndoa hata hawajui ndoa ni nini. Hata hawajui yepi malengo ya ndoa. Hata hawajui kama mume anawajibika vipi kwa mkewe. Hata hawajui kama mke anawajibika vipi kwa mumewe. Sasa kama ibada nyingine zote huwezi kuzifanya ukiwa huna ilmu, vipi ibada hii ya ndoa, ibada kubwa, ibada adhimu, tunaingia bila ya kuwa na ilmu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiniwafikisha, nitatoa elimu japo kidogo kuhusiana na ibada hii ya ndoa, lakini nitajikita zaidi kwenye wajibu wa wanandoa. Sasa nini ndoa? Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, ndoa ni akdi, mkataba. Ni mkataba wa hiari baina ya watu wawili, mwanamume na mwanamke, walioamua kuishi pamoja kama mke na mume kwa kufuata kanuni na sheria zilizowekwa na Allah Subhana wa Ta'ala.
Ina maana kwamba kufuata Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo wetu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mkataba huu si mkataba mdogo, ni mkataba mkubwa, ni mkataba adhimu, ni mkataba ambao wakati unafungwa duniani unashuhudiwa na Allah Subhana wa Ta'ala pamoja na malaika zake. Ni mkataba ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuita mithaqan ghalidha, mafungamano mazito. Ni mkataba ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kwamba kufungwa kwa mkataba huu kunakamilisha nusu ya Uislamu wa mtu, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, man tazawaj, mwenye kuifunga ndoa, kadistakmala nisfu dinik, anatimiza nusu ya dini yake, falyattaqillaha binisful baqi, basi na amche Mwenyezi Mungu kwa nusu iliyobakia. Mama zangu, ndoa ni mkataba mkubwa, kwa sababu mkataba huu aliyouelekeza ni Allah Subhana wa Ta'ala. Mkataba huu aliyoufundisha ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunapoingia kwenye mkataba huu, tuingie kwa uzito huo. Tuingie tukiwa tunajua tumeingia kwenye mafungamano mazito, mafungamano yaliyoridhiwa na Allah Subhana wa Ta'ala, mafungamano yaliyoshuhudiwa na malaika watukufu wa Allah Subhana wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ndoa kuwa ndiyo sababu ya kuongezeka kwa kizazi cha mwanadamu, kama anavyosema katika surati Nisa aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham ila akhiril aya. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi watu, hakika mimi nimekuumbeni kutokana na nafsi moja na nikajalia kutokana na nafsi hiyo mkewe, na kutokana na wawili hao nikaleta wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameifanya ndoa kuwa ndiyo sababu ya kuongezeka kwa mwanadamu hapa ulimwenguni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ndoa kuwa ni sababu ya kupatikana utulivu, kwamba miongoni mwa malengo ya ibada hii adhimu kabisa ya ndoa ni kupatikana utulivu baina ya hawa wanandoa wawili, kama alivyosema katika surati Rum sura ya 30 aya ya 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika alama ama dalili za kuonyesha uwepo wake Mwenyezi Mungu ni kuwaumbia wanaume wake. Sisi wanawake tumeumbiwa kwa ajili ya nani? Ya wanaume. Kwa nini tumeumbwa sisi kwa ajili ya wanaume? Litaskunu ilaiha, ili kutokana na sisi wapate utulivu. Mwanamke ndiyo sababu ya utulivu kwa mwanamume, na mwanamume akitulizana ndiyo sababu ya dunia kusimamiwa vizuri, ikasimama katika misingi inayotakiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amewaumbia wanaume wake litaskunu ilaiha, ili wapate utulivu kwao. Lakini akaendelea kusema Mola wetu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Na akajalia baina ya wawili hawa mapenzi na kuhurumiana. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja utulivu akauunganisha na mawadda wa rahma? Bila mawada, bila rahma, utulivu hauwezi kupatikana. Ndoa zetu leo hazina utulivu. Ile sakan aliyoikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala haipo. Kwa nini utulivu haupo? Kwa sababu mawada wa rahma hayapo katika ndoa zetu. Tunadanganyana tu, lakini yale mapenzi ya kweli yaliyokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa hayapo katika ndoa zetu. Ile rahma aliyoikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala haipo katika majumba yetu. Kama kweli unampenda utamhurumia, na huwezi kumhurumia usiyempenda. Kama kweli unampenda utamhurumia, na huwezi kumhurumia usiyempenda. Ni nyumba ngapi mwanamume anakwenda kwenye mihangaiko yake, anarudi nyumbani amechoka, ana njaa na anakuta chakula hakijapikwa. Ukimuuliza mwanamke anakwambia sio wajibu wangu. Huyu ana mapenzi? Huyu ana huruma? Kama angekuwa kweli anampenda, angeifikiria njaa yake kabla hajarudi, na angefanya maandalizi mazuri kabisa, na mume angekuwa anaona kwamba nyumbani kwake ndio mahala salama pa kurudi, kwa sababu ndani ya nyumba kuna utulivu, ndani ya nyumba kuna mapenzi, ndani ya nyumba kuna kuhurumiana. Leo wanaume wanaharibu kazi makazini mwao, wanaharibu biashara huko katika biashara zao, wanaharibu mipango yao. Lakini sababu ya maharibiko yote yameanzia ndani ya nini? Ndani ya majumba. Ndani ya majumba hakuna mapenzi, ndani ya majumba hakuna huruma. Kwa hiyo anaondoka ndani ya nyumba ana mawazo 150. Ule utulivu wa nafsi yake utakaomwezesha yeye kufanya kazi yake vizuri, kufanya ibada zake vizuri, kuwa na akili iliyotulia ikaweza kufikiria maendeleo, haipo. Mwenyezi Mungu ameuweka huu mkataba wa ndoa ili iwe sababu ya kupatikana utulivu. Na utulivu huu unatakiwa utulize mwili wake wote, uitulize akili yake, uutulize moyo wake na uutulize mwili wake. Akili iwe imetulia, anaweza kufikiri vizuri. Moyo uwe umetulia, anajisi raha na furaha ndani ya nini? Ya moyo wake. Lakini na kiwiliwili kiweze kutulia vile vile. Kimepewa chakula kizuri, kimepewa maji mazuri ya kuoga, kimevishwa nguo zilizokuwa nzuri, kila kitu kinachouhitajia mwili kimepatikana. Lakini amepewa maneno mazuri, ameliwazwa, ameshughulikiwa kiasi kwamba moyo wake umefanya nini? Umefurahi, na akili yake imefanya nini? Imetulia. Kwa anaweza kufanya majukumu yake ya kiibada na ya kiutendaji wa maisha ya kila siku katika namna iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo ndoa imekusudiwa ilete utulivu katika nafsi za muoaji na nafsi za muolewaji. Kama utulivu huu utashindwa kupatikana, lile lengo kuu la ndoa lililokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala halitoweza kupatikana. Sasa ili ndoa iweze kufikia hili lengo, ni lazima huyu muoaji na muolewaji, huyu mke na mume, wawe wamepatikana katika misingi iliyokuwa sawa sawa. Ndiyo maana Uislamu Ukatuelekeza hata namna ya kumchagua mwenza katika maisha. Uislamu ukatuelekeza mchumba anatafutwa kwa misingi gani. Akitafutwa mchumba vizuri, aliyetimiza vigezo, ndipo huu utulivu unaokusudiwa utakapoweza kupatikana. Sababu atakuwa ni mume anayefahamu wajibu wake, atakuwa ni mke anayefahamu wajibu wake.